Mr. Speaker, leo nasikia naona tu kila siku watu wanaongea tofauti tofauti. Mr. Speaker, nataka niongee jambo moja peke yake leo. Na jambo nataka niongee because watu wamebadilisha hii mambo Ruto alisema imekuwa ni kama weapon ya kutumia upige kwa William Samoei Ruto. Mimi mnajua vizuri sana Raila Amolo Odinga wakati alikuwa hai na William Samoei Ruto walikuwa wanatoka kwa sanduku hata wamekufa na hao majenzi. Usione hii kitu ambayo ilisemekana na hao watu, najua ni wakina hawa wanajua mambo ya kompyuta mbaya sana, wanabadilisha mambo ya William Samoei Ruto inakuwa kitu mbaya zaidi.
Hata sahii tuletewe Ruto akimkana ziko hivi tutakataa.
Mimi nataka niwaambie my friend, wale kutoka Luoland, kama wewe ndugu yangu ulikuwa tu tamu umeama, enda salama, lakini usirudi. Ukiona sasa mambo inameremeta, kama tumeshinda tunaenda Kasarani kuapisha William Samoei Ruto. Mimi nataka nikwambie hapa, hata uuze William Samoei Ruto ati ameua mamangu, my friend, mimi sina hiyo uongo. Hata useme hapa, hata useme William Samoei Ruto ameua bibi yangu, sitakubali. Mimi nimekuambia hii Kenya hautakuja kuuzia sisi uongo hapa.
Ni mbaya. Weka mawe.
Tunajua hii Kenya sahi wale ambayo wanaongea mambo ya politics ya Kenya au majenzi, mumesoma sana, muna kazi. So kazi yetu ni kufinya laptop na kuweka vitu vingine upside down. Sasa mumeenda retreat, mumeshindikana. Mumeenda maandamano, mumeshindikana. Juzi niliona mnaenda maandamano, niliona watoto pale town. Niliona Songa Songa, nikaona Kidero, nikaona sijui Oria, nikaona Kotoko Pesa. Walikuwa wangapi? Wanne.
Hello.
Tunataka tena muitishe ingine. Mimi nitakuja kuwasaidia.
Hello.
So mimi nataka niwaambie hapa, wacheni kuleta uongo Kenya hii. Sasa ni saa ya maendeleo. Sasa ni saa ya kufanyia wananchi kazi. Hakuna saa ya siasa. Tumebaki na 1 year and a half. So hii mambo mnakuja hapa kuongea mambo ya propaganda hapa, my friend. Ruto ataenda paka term yake ishe. Hii Kenya hakuna president ambaye ameenda term moja. Na William Samoei Ruto ndio sharp kuliko kila mtu. Tulia Kidero, tulia baba. So nikimalizia, nimesikia watu wameongea hapa ati yo mara mambo ya women rep ya Nairobi. Mimi nataka niseme hapa kidogo.
Nimekaa one month sijaongea hata
Hapa Nairobi tumechagua viongozi fake zaidi. Hapa Nairobi tumechagua viongozi kutoka MCA mpaka pale juu, si wazuri. Hapa women rep, mimi niwaambia tulichagua mama ingine ODM ambayo kazi yake ni kujibleach tu. Yeye anamuka asubuhi ni kujibleach, anamuka mchana ni kujibleach, akitembea kwa gari ni kujibleach. Nataka nikwambie, tunataka wana Nairobi, sitakwambia women rep ambayo mnataka mkuje mchague hapa Nairobi ni mama ambayo ni mrembo, msupu, ni Mkamba, anaitwa Tabitha Mutinda.
Hapo.
Hakuna siasa ya ukabila. Huyo ndio women rep ambaye atachaguliwa Nairobi. Kama hutaki, enda kwenyu.
Mutinda.